Ni kama walitumia hisia zaidi kwenye maamuzi kwenye swala zima la kuachana na Yusuf Dabo, na nafikiri pia ni pressure ya watu ambao walikuwa wanazungumza nje na vitu vingine kama vilipelekea Azam wakafikia yale maamuzi ambayo waliyafikia, kwa sababu nakumbuka tuliwahi kukaa hapa hapa na Zaka Zakazi akatueleza kwamba wenyewe wana project ya takriban kama nafikiri miaka mitatu minne kuanza kuiona Azam ikiwa inashindania mataji, sio yanielewa. Kitu ambacho mimi binafsi pia niliwaelewa, na hata ukiangalia aina ya sajili ambazo zilikuwa zinafanyika kina Jibril Sila, umri wao akina Kipre Junior, ulikuwa unaona kabisa, unaona kwamba hiyo picha ambayo anaizungumza ni kama vile ni kitu ambacho unakiona.
Kina Faisal.
Yes, kwa unaona kwamba ni kabisa wanasajili wachezaji ambao ni bora, lakini wa muda mrefu ambao watawapatia kitu. Mambo yakaenda, of course kuna baadhi ya wachezaji waliondoka, kama labda Kipre Junior ameondoka. Ina maana kuondoka, kupoteza mchezaji kama huyu kwenye kikosi chako ni kama ulikuwa na project, kuna sehemu kubwa project ambayo nafikiri unaweza ikawa imeyumba, kitu ambacho pia kinaeleweka. Lakini pia kwenye upande wa kibiashara, soka ni biashara. Anapokuja mtu labda mwenye fedha nyingi, wakati mwingine ni ngumu sana kwa timu ambayo labda una status ya kuwa feeders club kwenda kushikilia wachezaji, hususan zile team giants zinapoenda kuwahitaji hao wachezaji. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia vinaweza vikatokea. Lakini kilichotokea baada ya kuondolewa kwenye michuano ya klabu bingwa hii preliminary stage, naona kama vile Azam FC walipanic. Angalia namna ambavyo Azam FC ilikuwa inacheza, angalia namna ambavyo Azam FC ilikuwa chini ya Yusuf Dabo. Kuna namna ambayo ulikuwa unaona kulikuwa na improvement ya upande wa kiuchezaji, identity ya kiuchezaji, kwa maana kwamba utambulisho wa Azam FC namna ambavyo ilikuwa inacheza na clear ideology ya mwalimu, nini kitu gani ambacho alikuwa anakihitaji. Hiyo ni picha ambayo ulikuwa unaiona, lakini sasa kuifanya timu iwe shindani, kuifanya timu ifikie kwenye level zile ambazo walikuwa wanatamani, ndo mahala ambapo nafikiri kwamba ilikuwa bado haijafika. Na hilo swala ukirudi nyuma, sio swala tu pengine la kuwa na mchezaji bora, kuna issue pia ya mentality, kwa maana kwamba kiakili mchezaji ulionaye anajua kwamba anadaiwa kiasi gani kuperform ndani ya uwanja, sio? Unaelewa, umemtengenezea mazingira ambayo labda yanamuonyesha kwamba yeye ana deni kiasi gani ndani ya uwanja. Ni kitu ambacho mimi kwangu nilikuwa nakiona ndio ilikuwa shida zaidi kwa upande wa Azam FC kuliko labda pengine aina ya uchezaji wa timu ama mchezaji mmoja mmoja na kile ambacho alikuwa anakiofa.
Dimbani. Dimbani.